Wa kukuliwa vizuri kukiwa na time, si makwiki. Hizi makwiki za Wakenya za kupiganga mtu tu.
Moonlight love kwa jua na mpango wa kando. Ndo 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 kisianda mezana madhando.
Hey, mami ondoko, mami sipoko, kakuna njoti tunachana na poko.
Thank you so much, my DJ. Have a seat, ladies and gentlemen. Oh my God. Yani, I'm so happy to be here. It's been a journey for me to be here. It's not been easy, by the way. I was here so many years ago on stage, but on another show, yeah, Churchill. I was here, but I did a show with Chipukeezy. I don't know if you guys watched it, but I think it's online somewhere. And I was a prop at the time. Nilikuwa nabeba Chipukeezy. I was carrying him. It was a show about plus size women, and we were two ladies. The one who's done the song, Eno Ne Momo, if you know the song, that big lady, yeah? And I. So that big lady carried Sleepy, and I carried Chipukeezy. We performed a show here. We didn't say a thing. Our job was to just come, carry these guys, and walk out of the stage. And after that, for so many years, I tried chasing just an opportunity to be on that stage, on Churchill Show. I really did. And I remember having a conversation with Churchill, and I asked him if I can get an opportunity to perform. But he asked me a question. He asked me if I'm able to do an accent, a Kikuyu accent, which I'm really good at Kikuyu, by the way. I'm really good. But I didn't feel like that was me. You know, like you're given a character, but you're feeling, that's not really you. So he told me, you go find yourself. And once you do, come and tell us what you have. And I never came back. I never did. And I never got another chance to be on that stage. I never got until today. And so don't despise humble beginnings. God looks at the heart, and you can make it out of it. You can achieve whatever dream that you have. So ladies and gentlemen, it's a new beginning for Vicky's Fire Chat Show, where we are going to be talking about everything and anything. So guys, please help me welcome the one and only Justina Syokau. No, wait, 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 wait.
One, two.
This is Justina. This is Justina Syokau.
Wow.
Mwaka wa 2020, mumesahau? Tukaimba 2021. Tukaimba 2022. Ladies and gentlemen, help me welcome Justina Syokau, please. Give it up for her, give it up for her, give it up for her.
Mwaka wangu.
Justina, welcome to the show. Welcome to Vicky's Fire Chat Show.
Ikibamba wapi nduru?
Wewe.
Ikibamba wapi nduru? Tuone Vicky kama atadance. Vicky, twende.
Hiyo.
Moto iko wapi?
Wewe mwenyewe unachomeka.
Nachomeka.
Abu ona, give it up for her dress, ladies and gentlemen.
Where am I burning?
Come on, guys.
Justina Designs Empire. I design my dresses.
It is hot and it's beautiful.
Thank you.
Thank you so much for coming. You can have a seat, my dear.
Thank you.
Justina Syokau.
Madam 2020.
Ai, ukaimba 2020, 2021.
Kikatulamba. Kikatulamba.
Hai, na sasa tumefika kimeturamba.
Yes, niliimba 2020. After 2020, COVID came. But I thank God because that song was my breakthrough song.
Yes.
That song was my 74th song. I've been in the industry.
Wow.
That time I was the 10th year in industry.
Yes. So, my dear, I want my guests, my audience, the viewers, they want to know who is Justina. Because guys know you as, you know, watu wanakujua mwaka wa 2020, wanakujua na music. They don't know who is Justina Syokau. They've seen you been trending lately. They want to know who is Justina Syokau. I want you maybe to tell us about your upbringing, where you come from.
Okay. Okay.
Yeah, tell us about your upbringing, where you came from, your education journey and everything.
Okay.
Yes, please tell us about that.
This is water.
This is water. This is Carnivore.
Oh, don't put for me something else, eh? I'm born again. Please don't try.
This is Carnivore. They serve you with the best.
They serve you with a bottle.
It is water.
Hii kitu si akata zoza mbele ya watu.
Hii ni maji. Wewe umezoea maplastic huku nje.
Ah. Yeah, you know I'm from ghetto. My name is Justina Syokau.
Yes.
I'm born again. I'm a motivational speaker. I have a book called Arise and Manifest Your Potential. I've really sold a lot of books. And my second book, it is called The Suffering of Becoming. The suffering somebody goes through before you become.
Where exactly do you come from first?
I come from Machakos County.
Yes.
Pale kwa Sonko governor, hapo hapo ndio nimezaliwa hapo tu.
Uh-huh. Okay.
He is my neighbor.
Mm-hmm.
Wavinya Ndeti is my neighbor.
Mm-hmm.
Muthama is my neighbor.
Yes.
I think Mutua pia is our neighbor.
Yes.
Mlima yetu imebarikiwa.
Yes.
And also we have the Munyakas.
Mm-hmm.
They are there. Munyaka MP, we have them there.
Did you grow up in Machakos or you moved from?
I grew up in Machakos County where I schooled in Mua Farm Primary School.
Mm-hmm.
Mahali yani hakuna hata time ya kuoga bana.
Mm.
Unachukua kwetu kuna baridi, I think you know.
Yes.
It is hills. So asubuhi kuna kuanga nyasi iko na maji. And then kuna kuanga na mist every morning.
Mm-hmm.
So it is so difficult for you to wash yourself. So you go, wewe unatoka tu na una viatu, unajua, unapitia kwa nyasi unapiga hivi tu, unaenda shule. And then unakutana na ule headmistress anakuambia shika masikio umechelewa. You just imagine me with my short body, she carrying masikio. So it was so hard growing up where my dad used to work in Nairobi. He was doing very well in road construction, in gabions and whatever. Babangu alikuwa wa mabarabara. Nilikuwa naona babangu na double cabin akikuja. Tukiwa wadogo alikuwa anatuchinjia kila December ng'ombe. At least we had life. We used to have mahindi nyingi. But my dad, he continued with drunkenness, eh? Mpaka ikafika pahali akafutwa kazi. When I was in standard 5. Then tukaenda chini tukakuwa ile chakula tulikuwa tunatoa kwa shamba lazima iuzwe, my sisters to study. My sisters wamefanya course ya tailoring. I'm the first person in our family to do Form 4. And going to Form 4, it was so hard. My mother and me, we had to pray so much. My mother was so prayerful. But now, yeye anaenda soko. And then unajua uko na wasichana watatu wote tulizaliwa tukifuatana. So hakuna school fees.
Are you the eldest?
So, no, I'm third born.
Mm-hmm.
My sisters ndio walinisomesha. In fact, my sister alimaliza course ya tailoring na akahave kwenda house girl job ili anisomeshe high school.
Let me ask you, growing up in such a difficult circumstance, like a drunkard father, and your mother also went through the same thing.
Yeah. Yes.
Has it affected you to today, like how you live?
Choosing a husband, to me, it becomes a priority because I have to look on the character of a man.
Mm. Okay, no woman, Justina, no woman wants to get married to such a situation.
So now that is why you hear me saying I don't want a broke man in my life.
Yeah, in fact, I was gonna...
I need a man who can pay bills. I've seen it. Because when a man does not pay bills, he will find a way to intimidate you.
Yes.
Atalewa zaidi ya kuja kupige.
On that note, hold it right there.
Yeah.
On that note, you got married.
I got married.
Tell us about the marriage.
I got married.
Where did you meet this man?
Yeah. I've been born again fearing men all the years.
Yes.
Then mi nimeenda kuimba Riruta. This guy anakuja mpiga luku imeiva, tall and handsome. And then me alinihug. I don't know what happened from the time he hugged me. Because mi nilikuwa nimekataa madaktari hapo kwa streets za OC, nimekataa pia watu wengi kwa sababu nilikuwa nataka kumake it nisaidie mamangu.
Walikuwa wanakuproposia.
Wengi, watu wengi, I met a lot of people who had money, but I didn't think about getting married.
Mm-hmm. And this one human being, this one man, this one, unachanganyangwa na mmoja tu.
Eh? This one man from where? Nilichanganya na tallness, and this guy was so spiritual.
Ehe.
I think he knew I am born again, and he knew I'm spiritual. So he came with that spiritual.
Angle, alitumia angle ya kanisa.
We, wanawake, ukiona mtu ameokoka sana, chunguza. Chunguza, anaweza kuwa hata yani, this guy kumbe ni womanizer na mimi sijui, sitajua.
Yes.
I'm in Kijabe, he is in Nairobi. So when he came, he told me, I want to marry you. That is why I've come. Na ninataka nikuoe in 6 months time. Na ninataka marafiki zangu wote wameoa, sitaki relationship.
Wow.
And mimi kama msichana wa kanisa, sikuwa nimeshai date mtu mwingine.
So you never dated?
So hapo ndio nililambwa. I think women, wakati nasema kimenilamba, enyewe kimenilamba. You know, sometimes we talk on social media and people think it's joke, eh? Wakati unapatana na mtu, wachaneni na feelings. Chunguza huyo mtu. Mimi nikashikwa na feelings, nikaona kweli ako sawa. Kwa outlook he was looking off.
Tall, dark and handsome.
Unasema nini na mwili si mnono, ule mwili unasema huyu ataku bedroom matters, ako sawa.
Eh? Akona six pack. Ala?
Yani,
We? Goja, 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 goja.
You know you are looking for a man who is not having a kitambi because unasikianga mwanaume ako na kitambi hayuko gidhaa.
Justina.
So unaangalia, unajua sisi huenda seminar.
Ah.
Me, I go to seminars a lot. Seminars za watu wameoana. And I have written a book about marriage. I've written about 21 types of men you are supposed to avoid.
Wait, Justina, I want to ask you something first before you continue. Ukameet na huyu jamaa. Tall, dark and handsome, six pack, hana tummy, hana kitumbo, anakaa vizuri.
Wewe unasema nini? Uso ako sawa.
Yes.
Alafu ako job.
Did you wait until marriage, ama?
No.
You didn't wait until marriage?
This guy, sikiza, this guy tells me tomorrow I'm visiting you in the morning. That day I was supposed to perform in Nakuru harusi ya nurse mwingine. Because mi nilikuwa nazunguka event zote za watu wa OC na watu wa around Kijabe, watu wameokoka. So I used to have gigs back to back. Na kama sina gig Nairobi, by the way, Nairobi nilijua na Kivoyo Night. Let me just appreciate Elena Ken for starting Kivoyo Night wakati wa Sitarudi kuwa vile. That woman alianza Kivoyo Night. That is the first stage I performed. Then nilikuja na nguo ndogo, sikuwa najua Wakristo huvaa nguo. Mimi nimeenda pale Jeds Collection manze, nimevaa ka dress. Nimekuja kuperform, kumbe huyu ni Kasanga Music. Kumbe hawa ni wazee wa kanisa wameketi hapa. Kumbe huyu ni AIC Milimani Mulu ako hapa. Mimi niko zile za hey, ikibamba wapi nduru? I didn't know music is not like that spiritual one.
Yes. Yeah.
I thought it's Cardi B way. But I thank God because now I wear very long dresses. Ni vile tu na advertise hizi dresses. Hizi nafanya advertisement, wasichana kuchieni nguo. Mimi nakuanga mama kanisa 24 hours. Hii miguu hata iko, haiko.
Justina.
As in like so this guy amekupenda. Aliniambia amependa nyimbo zangu, alafu nilikuwa nimeimba wimbo wa marriage. Nilikuwa nimeimba wimbo ya harusi ya mpende mpenzi wako, bone of your bones, flesh of your flesh.
Your flesh.
This guy could put that song for me. By the way, we waited until marriage. He didn't show me red flags. He knew I'm born again. He made sure hatanguza. So mi singejua anaweza anya.
Wow.
Singejua, mi sinamuonea Kijabe.
Yes.
And hiyo kesho yake by 6 alikuwa committed. Alikuja akanichukua hiyo kesho. I remember him taking me to his own place yake ya job.
Yes.
Akaniambia this is where I work. Then akanionyesha this is where I live. Unajua ako open. I saw he is so open. Then he took me to his brother's home. And then he took me outing pale Safari Walk. Hapo tu ndio nilipelekwa, haki si kupelekwa Dubai. Nilipelekwa Safari Walk na nikaegejiwa na pete ya River Road.
Ala.
Ilikuwa na diamond ring hapa. Hiyo, si unajua zile pete fancy za River Road.
Natujua ziko.
Tulienda Safari Walk, amenipenda, tumepiga picha, tumeshikana, ameniambia nakupenda. Mimi sikuwa nimeona mapenzi kama yayo.
Saa hiyo wewe ume eh?
Mimi nimeokoka, sijaisikia feelings, nimeanza kusikia hallelujah.
Ai.
Hoi. Oh.
Uko smitten. Yeah?
Then this guy tells you he loves you, mpaka naanza kufeel kitu, na feel chemistry. Then akaniambia ananipenda, tukaenda River Road. I remember we went to River Road because now I know Kipepeo. Kipepeo pale kwa hizo street. Akaninunulia ring ilikuwa ya gold na hapa diamond.
Yes.
Then narudi Kijabe nayo, watu wananiambia, hey, uko engaged? Nawaambia yes. Wananiuliza na nani? Wananiambia hii ni diamond ring, kumbe ni fake diamond. Mimi nikawa na respectiwa huko. Mpaka akikuja watu wanampea respect wakiona ameniweka diamond ring. My friend, ilikuwa River Road 3000 ring. The second day of meeting nimegejiwa. Wale wasichana mnakuanga na haraka kama mimi.
Wow, haraka.
Me I was foolish. I was not knowing the streets.
Yes.
Sikuwa najua kuna relationship, kuna mentorship. There was no mentorship.
There is a process.
Mamangu alikuwa ameniambia umeokoka, so kaa kanisani, andazi imeumwa. Hata AIC tunashindianga kuambia wasichana hivyo. Mimi nimegrow kwa cadet ya AIC. Wakati tunaambiwa andazi imeumwa haina customer, so unakalisha hii kitu intact mpaka unangojea Bwana. Mimi naambia watu, si waambii ugongwe vitu, sikwambii uende ufanye umalaya, but Chunguza uko na nani.
Yes.
Don't go blindly in marriage.
Yes.
Don't get married because you met somebody. Don't get excited. Don't excited.
In fact, another thing that inafanya watu waharakishe, women are failing because of age.
Because naona the TikTok girls are keeping up with boyfriends. Wanawapatia na wanalala na wanalala, wanapata mimba. Hata uko university uko na mimba.
Shida, wacha nikwambie Justina, shida ya wanawake ama shida ya ladies of nowadays, first of all ni society.
You know? Yes.
Kuna judgment very harsh about age.
Yes. Yes.
By the time you're 30, women and men and family and everyone is giving you pressure, utaolewa lini, utaolewa lini.
Kwanza mimi that time I am 20 something, 20 hapo.
And so, yes.
Na home nikienda, unajua kwa sababu nilimaliza high school and then nikakuwa ma house girl, unaona? So watu walikuwa wanaona nimekaa sana bila kuolewa.
Yes.
Na kwetu wale ambao tulisoma na wao wengi waliolewa wakiwa standard 8.
Wote wameolewa.
And then also nimezeeka, naona nimezeeka na 20 years. I wish I knew what I know today. I could just get married at 34, 32. Acha mnasemanga mafibroid ikwende na huko. Eri ningeolewa hata sitokeange hospitali. Wewe unajua kuolewa ukiwa mtoto au unapigwa character development. Because this guy, unajua kanisa hawakwambii ukweli.
Yes.
Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na watu wanasema niko controversial. I'm not controversial. I'm telling you what your bishop will not tell you. The truth about the streets is that people are lied that you are supposed to stay without knowing something. Just know the person you have.
Yes.
Jua huyo mtu vizuri, jua kwao, hata enda huko bila yeye kujua ukachunguze. One, niliendanga naye kwao.
Yes.
Nikapata kumbe pastor wake bibi tunajuana. Ameshailala pale kwa women ward Kijabe na tunajuana na huyo mama.
Yes.
Huyo mama alilala Salome ward na I used to attend patients very well because they used to listen my music. Kijabe, they helped me. Patient walikuwa wanawekewa nyimbo zangu. So, do you know this woman, the women of the pastor's wife, alikuwa ananiambia, "Justina, kuja. Justina, nataka kukuona."
Kila time anakuona anakuambia.
Alikuwa anataka kuniona kila wakati.
She wanted to tell you.
But every time this woman wanted to see me, my ex wanted, alikuwa ananiambia usione mtu yoyote huku kwetu. Unaona basi Ikulu?
Because walikuwa wanamjua.
Unaona hapa Tseikuru? Hapa Mwingi Tseikuru. Usikubali kuambiwa na mtu kitu kunihusu. Mimi naitwa Mea hapa. Si unaona vile watu wananifurahia.
Yes.
Then kuna wakati aliitisha councillor seat, ni politician in a way, but he is working in the government. And it's a political home. So you just imagine this guy, ni kandi yako kwa kiti. Na yeye tu hayuko. Akifika mahali, sasa wewe ukiwa mtoto wa Raila, si of course.
Kuna opportunities.
Ukiwa mtoto wa Uhuru Kenyatta, of course, kuna ama brother.
Yes. Yes.
You know, kuna ile tu, kuna ile tukitoka, akinitoa kwa gari, ulikuwa unapata watu wote wananisalimia.
You have a lot of privileges.
Nafikiri anapendwa. Kumbe nilikuwa nasikia akiitwa Romeo. Kumbe Romeo ni mtu mbaya. I didn't, by the way, wale mko na wasichana, ambianga msichana wako ukweli.
Ah.
Hapa nje kuna women, kuna wanaume wanafanyanga hivi na hivi na hivi na hivi. It is good to enlighten your child.
Yes.
Ili msichana wako asije akapatana na womanizer ama akapatana na mwanaume tu akamfieka tu.
Akapatana na Romeo.
Yes, mimi kwa streets huyu jamaa anaitwa Mea, naona watu wanamfurahia, wasichana wanamsalimia wote, kumbe anawapatianga tu tips na anawafagia kuwafagia. We got married. And this man wakati wa
How long did the marriage last?
unajua hata vile unaonanga mwanamke ndio upanga siku ya harusi, upanga harusi, kila kitu.
Yeye ndiye alipanga kila kitu.
Jamaa alikuwa anapanga kila kitu. And then alikuwa ameniambia hakuna dowry, hakuna, yani dowry tulifanya.
Yes.
Na nilikuwa namtetea sana. Hata nikisikia anaitishwa vitu mingi namtetea. You know, I was just a naive girl.
Yeah.
That time hata sijui kumwambia nitengenezeshe nywele wakati wa tunafanya vitu. I used to do for myself because I had money. Kijabe nilikuwa nimesha improve because I have salary and also I'm a singer. I'm getting a lot of money. In between the week naingia huko streets za Limuru, naimba na ile radio, na get like in a day I was getting a lot of money.
So how long did the marriage last?
Marriage yangu ili last 1 year.
Only.
Na relationship kwanza ni yeye alikuwa anaitawala. Unakuta sasa wewe ni kazini yangu, wewe ndio tunajuana. So wewe ndio nataka uone boyfriend yangu, niko na kierere ya kukuonyesha boyfriend yangu. Tukikukuta mahali umesimama, this guy will just, yani si tuseme sasa nimekuja na cousin yangu, nataka umeet my cousin. This guy will just pick me like this. Oh, sasa wewe ni cousin ya Justina, sawa, sawa. He made me Not even to, he did not interact with my family. Wakati nampeleka kwa madhe, madhe ni pastor. So madhe anataka kuchunguza huyu jamaa ni nani? Kwa nini anakuharakisha muoane? I've never had you with a relationship.
Yes.
Then kuna watu tu tunajuana Kijabe, and then I will take this guy to our praise and worship leader because they are big bosses there.
Yeah.
And then this guy anawaambia tunajuana. Kila kitu tukiulizwa anasema tumefanya. Wakati tunafanywa counseling, tunaulizwa mmekaa kwa relationship for how long? Anafunika mashimo, anafunika mashimo mingi. Na mimi nikitaka kuongea anaingia.
So initially, there was so much that you did not, there's so much you didn't get from this guy.
Wakati mimi nilijua,
You didn't know about him. You did not investigate about his past.
yes.
And for that reason, the marriage lasted for 1 year, which you suffered.
Nilipigwa. Unaona wakati amechange, wakati pesa imeingia kwa mfuko. I don't know ni pesa alikuwa anataka ama ni nini. Wakati tuko karibu kipindi cha lala salama, 2 months to wedding. Akapanga pre-wedding kwetu, akapanga Tintin Nairobi, KICC. Akapanga ingine kwao. Na ukumbuke sasa anakuambia changisha changisha. Na unajua I was innocent, I was bringing all the money to him. Praise the Lord.
Oh my.
And then also anakuambia tutoe hii, tutoe hii. Then wedding gown yangu ilikuwa ifolo. Kuna wale wasichana mnafanya harusi. Usikuwa unasikizana na mwanaume mweke pesa. Kwa sababu mimi, this guy, wakati tumekuwa kwa committee, we had a very good committee. Our committee, they were very rich people and very organized people. And these people, they were like, wewe ndio utafuatilia keki, keki ni ya 40,000. Wewe ndio utafuatilia gown, mumeenda mumeona gown na mumeona gown zile za importation, zile zinakuanga 50K, 60 hapo.
Yes.
Yani kulikuwa do mingi yenye imetolewa na pia we had money. Even me myself, I could sponsor the wedding because I was having a lot of money.
Yeah.
But now, even him, he had money. But now sasa kwa streets anakuja ananiambia usiwaambie, twende tuchukue gown pale Ngara, hii pesa tu save tutaweka biashara ili utoke Kijabe, ukuje Nairobi tukae na wewe. Unaelewa, nitakuwekea biashara.
Na unaingia box.
So mimi nikasikiza bwana, nikasikia boyfriend.
Yes.
Tukakosa kuchukua gown yenye nilikuwa chukue. Akaniambia hata keki nimelipa. Kumbe hajalipa, amelipa 10,000. Mtu wa keki akashindwa atapika keki inakaaje.
Yes.
I thank God because she was my aunt, hakutufail alileta.
Moving forward.
But gown nilipewa ya 8K. Alienda kukunikombolea gown which tulireturn. Kuna a lot people don't know in the streets. Women who are getting married, don't cheapen yourself the way I came down because I was a church girl. I didn't know that I'm supposed to be like niko na stand yangu.
Yeah.
So pale wakati tunaoana tulikuwa tuanie Kijabe. Wedding yetu tulikuwa tumepewa hall free. We were given a lot of priorities because mimi nilikuwa nafanya pale, nilikuwa kwa praise and worship pale Kijabe. So tulikuwa pia kansila wetu alikuwa wa Kijabe, Pastor Kingori. So tukaambiwa tumepewa a lot of chances there. We have been given everything free. Kijabe, a lot of things are done free because it's Christian institution. Then this guy says, mamangu amesema, hapo ndio nilianza kusikia mama. Mommy's boy. Mamangu amesema wedding itakuwa Mwingi. So tell me about telling everyone now.
So initially, this guy dictated everything to the very end of the marriage.
Yes. Pesa ndiyo ako nayo wapi?
Yeah. I want to ask you, this, let's move forward.
So,
We've honestly understood, yeah, that you had a bad relationship and everything.
sorry. And then kwa marriage, hata kwa honeymoon. Honeymoon alinipeleka Mombasa, yeye ni kunipeleka kwa marafiki zake kunionyesha huyu ni wa huko Mwingi, huyu ni fulani. Yaani hakuna time ya me and you.
You did not spend time together kwa honeymoon?
There is no me time.
Really?
Then tunatoka honeymoon, tunafika Nairobi, mother-in-law ameingia. Mother-in-law anapita kulala bedroom yenye napaswa kulala, kuandaliwa meza mbele ya watezi. So you know now mother-in-law amekuja na watu 7 family members. So now kumbuka mmetoka honeymoon. Saa hii time bado mimi niko leave ya mwezi moja kutoka Kijabe. Najua hapo sasa honeymoon ni kuandaliwa meza. Sasa jua ya kwamba tuko na wageni na ni 7. Watalala wapi? Kwa room ya wageni lazima uweke watu. Sasa mother-in-law ameshajikuchukulia bedroom. Inamaanisha mimi nitalala na watu pia wageni. Silali na bwana anymore. Bwana kwanza ana prefer kiti.
Oh my God.
You just imagine that husband mwenye anaondokea watu bedroom.
Oh my.
Then kukaendelea kuwa watu wakikuja kwetu, I'm just saying this because of the couple who are married. Make sure your bedroom is sacred, because ukiwa unaopenia watu doors za bedroom, it is so sad for a wife, because mimi nimeweka ngodha zangu mahali, maybe nimeweka vitu zangu hapo, you know, kids are, wale wanawake tumeolewa pamoja, they used to visit my house, some of them, eh?
Justina.
One, kwanza mmoja alikuwa anakuja mchana saa 8.
Justina.
Anatoka kule Mwingi. Sikiza tu.
Yes.
And this woman atapelekwa out. Wakikuja saa 3 wakule ile food nimepika. Even the husband will not talk to me. Na anapeleka huyo mwanamke out. Watakuja saa 11 asubuhi. And I have nothing to ask. And this man will bring even women where I live with him and sleep with these women in our bed. This guy will even tell me ameenda Muthaiga kazi, ametumwa na serikali. Kumbe ameweka mwanamke kwa gorofa yenye tuko. Ananiambia hii wiki usiende kazini, naomba tu nitakuletea kila kitu kwa nyumba. Mimi najua sasa hii tumesova warangos. You know, wakati umeolewa hutaki ndoa yako iishe. As much as people tell you hii ni red flag toka, mimi ule mtu ali make sense kwangu the second month in marriage ni ule mtu ambaye alitusimamia wedding. I went to their home the first month. Wakaniambia ulikuanga unafurahi sana, mbona siku hizi hufurahi? Akafunika hiyo, nikanyamaza tu. Furaha ilikuwa imeisha.
Clearly this guy.
Sasa second month nikapigia bwana ule mwenye alitusimamia harusi.
Yes.
Nikamwambia haki nimepigwa, ananipiga. That time niko na kamimba. The guy alinipiga, mimba ikatoka.
Oh my God. Ukiwa pregnant.
Yes, because kuna
How many kids did you have with him?
one.
How many kids do you have?
Huyo wa kwanza huyo alinipiga akatoka. Na akitoka akuji akusave, anakuacha ukibleed, hataki kujua. This guy is very good in calling ambulance for you. This guy is a guy who will piga you and take you to hospital with an ambulance. Atakuvisitingi tu hospitali. Anakuwa mzuri kule hospitali, hata streets huko. Ukiambiwa uko na caring husband, the time unafika nyumbani anakupiga tena character development. Me, I can just tell to women, if you are in a marriage which is not working, come out.
Come out.
If you are a man, you are in your house, maybe una job, maybe job iliisha, na bibi anakupiga character development akupatii, maybe bibi akuheshimu na alikuwa anakuheshimu wakati pesa ilikuwa. If parents, you cannot call your parents to talk with this woman, to come in senses that you don't have a job, because kuna low moments in life. There is a time maybe umepata accident.
Yes.
I worked in Kijabe where husbands wako hapo wameanikwa miguu, wamevunjika miguu.
Justina, unfortunately, I have to cut you short because of time, and also because we have so many questions that the audience want to ask you.
No problem. Oh,
And still, yes, there's some audience that want to ask you a few questions, just a few people who want to know a few things about you. But before we even get there, are you dating right now?
I'm not dating. I fear men.
You're not dating.
I fear, by the way, I'm vocal on relationship and I teach people bedroom matters.
For how long?
I teach them how to up your...
How do you teach people about bedroom matters and you're not in any relationship?
Because I was in marriage and what I expected is not what I got. So I have to teach people. Sahi ni, kuna ulimwengu wa saizi. Unajua kuna hii generation yenye iko saizi. Kuna vile saizi watu wamejua vitu kwa mtandao. Hatukuwa tunajua vitu mingi. Saizi watu kuna vile preparation from daytime una prepare mwanamke wako kama unataka bedroom matters lazima maposhoposho unajua. Kuna wanaume hawafanyi foreplay hapa Kenya. Hawatufanyi. Wao wamezoea ile ya zamani ya kuzima stima na kufunika blanketi, yani wewe ni kama property, wewe ni kama gari, ni kufunguanga akiingia. Yani, and that is why a lot of women are bored they are bored. You see your wife is bored with this kitu kwa sababu unaifanya vibaya. Wewe ni kama umemnunua kama, yani ni kama hii glass ukitaka kukunywa maji unachukua. Women needs to be hyped. Women are not like men. Wewe unaweza ona nimepita tu hapa na tumiguu twangu ukakuwa oni. Women, we don't get oni like that. We need to be touched somewhere. Yesu akaweka, Mungu akiumba mtu, akaweka ambulance pale, ka light pale, eh? Tengeneza mtu, wachaneni na ujinga. Wanaume wa Kenya kwanza ni boring. Wanaume wenye hawataki kulipa bills. Wakati umelipa bills, let me tell you, if you have job, lipia mwanamke bills kama unataka kuona mwanamke amechacha.
By the way, on that note, tumesikia sana hapa online that you do not go for broke men. You are allergic to broke men.
I cannot, I will never and I cannot go for. I have written a book about 21 types of men a young girl is not supposed to get married to.
One emotional man wa makofi saa yote. Selfish man mwenye aletangi chakula kwa nyumba, anakula hoteli, anashiba, akikuja analeta sukuma. My husband used to live to me 20 bob. 20 bob, mtu ako kwa serikali anafanya kazi. Today he does not support his own child. I've gone to court, I've gone everywhere. He cannot support his own blood. But akienda makanisa, this guy is fake.
So you initially you don't.
Anaenda kanisa, anatoa maji yote. Anatoa pipes za maji, anaweka stima kanisani. Why do preachers even wanavumilianga watu kama hao kwa nini? I saw pastor wake wa nyumbani aliandika barua kotini ati mimi ni mbaya. While this guy can sponsor even a church and he cannot even buy food for us in the house. This guy, he cannot even give me peace. He is bringing where kwangu kulikuwa kunaletwa visitors, kama ninakuwa na visitors mpaka kwa corridor.
Justina, we nakwambia na huyo
Alafu this guy ni ule guy analeta relatives, anawaonyesha jikoni ni wapi, anawaonyesha my wife will not cook for you. Analeta hatred between me with the relatives. I just want to tell men, man up. Wachana na ujinga. Ukioa mtu, huyo sio sistako, ni bibi yako. Bibi anapaswa kupembelezwa. Bibi ni wa kutekezwa. Bibi ni wa kukuliwa vizuri kukiwa na time. Si makwiki. Hizi makwiki za Wakenya za kupiganga mtu tu makwiki. Mimi sijaiona sex. I was just nikakwiki tu juu wageni wamejaa kwa nyumba.
So Justina,
Twende. Siutingishe kidogo.
So.